Margaret Kimathi akiwa katika eneo la Nyeri. Margaret, kuna hili swala la Bwana Raila kukataa zile kura. Tumesikia wananchi wa Baringo wamesema kwamba kazi iendelee. Wananyeri wako na lipi la kusema? Kazi kwako.
Naam, asante sana Frida. Na hapo jana niliweza kuzungumza na wakazi wa kaunti hii ya Nyeri na wakaweza kukatana na swala hilo la Raila Odinga kusema kwamba amekatana na matokeo hayo ya urais. Na moja kwa moja leo sasa ningetaka kuzungumza na wakili akaweze kutueleza, je, hapo kuna kesi au la? Karibu sana katika runinga ya NTV. Hebu tueleze vile kinara wa Azimio ambaye ni Raila Odinga anasema kwamba hakubaliani kabisa na matokeo hayo. Hapo kuna kesi ama hakuna?
Hapo hakuna kesi kwa sababu zile kura kila candidate alipatiwa kulingana na zile kura alipata baada ya kuhesabiwa kwa kuangaliwa kwa kini na makomishina wote, na mwishowe Chebukati kulingana na ile wajibu amepatiwa na katiba na sheria akatangaza ile kura candidate amepata, na ndiyo kasema William Ruto ndiye ameshinda na kura 7,156,141, na akaangalia kama amefikia ile kiwango katiba imeweka ya 50 plus 1, na akaona kweli amefikisha. Akaangalia kama amefikisha 25% kwa kaunti 24, akaangalia akaona amefikisha na akapitisha, amefikisha kwa kaunti 39. Sasa shinda ile iko na king'ara wa Azimio ni kusema ati Chebukati ndiye alitangaza badala ya kutangaza pamoja ama kuangalia pamoja na makamishnas hawa wanne walienda kwa press conference, lakini hao makamishna hawaelezi shinda iko wapi. Jana wakajitokeza wakaanza kuongea juu ya 0.01%, lakini hesabu yao haingii hata kidogo, na haelezi hiyo 0.1 ni nini, na sheria haisemi ama sheria kama mtu anataka kwenda Supreme Court kukataa matokeo ya president, lazima aseme pengine kulikuwa na rigging, kulikuwa na interference ya fomu fulani, tuseme form 31 34A ilikuwa interfered with. Form 34A ile iliwekwa kwa portal ama kwa server hailingani na ile hard copy ambayo ililetwa na returning officer kwa tallying center, ama ile ilikuja na returning officer hard copy kwa tallying center hailingani na ile iko kwa server. Sasa hakuna kitu kama hiyo wanasema, na ndio hata wakienda Supreme Court, kwa maoni yangu kama wakili, hiyo kesi yao haina miguu na haitaenda popote, kwa sababu kwa ile muda yote tumepiga kura nchi ya Kenya kutoka 1964, hakuna election nyingine imekuwa transparent kama election ya 2022. Chebukati aliekea dunia yote form 34A kwa portal, aliweka kwa portal mtu akitaka kuhesabu ajihesabie. Observers walisema hata wao walifanya tallying na ile kula walipata ya kila candidate wa president ni ile ile tu Wafula Chebukati alitangaza.
Kwa hivyo wakili, unasema kwamba IEBC na Kenya Kwanza hawana kesi kabisa ya kujibu.
IEBC na Kenya Kwanza hawana kesi ya kujibu, na ni kupotezea Wakenya muda ya maana sana kwenda kupeleka kesi Supreme Court.
Kesi ambayo haina miguu, kupotezea Wakenya pesa ya umma kwa sababu IEBC lazima itaandika mawakili, kupotezea Wakenya muda ya kwenda kurudi kazini mwao na pengine kuwaweka kwa woga badala ya wa concentrate na kufanya kazi wakati economy ya Kenya iko chini sana, kwa sababu tumetoka COVID, tumetoka campaign. Wakenya wanastahili waruhusiwe warudi makazini yao ili waendelee na maisha yao ya kawaida.
Asante sana wakili. Naam, Frida, umeweza kusikia kutoka kwake wakili Wahome Gikonyo, amesema kwamba hapo hakuna kesi ya IEBC na Kenya Kwanza hawana kesi yoyote ya kujibu. Na hapo awali kama vile nilivyosema, niliweza hapo jana nilizungumza na wakazi wa eneo hili wakasema kwamba wakati ndio huu wa kuendelea na maisha na kukubali matokeo ambayo yaliweza kutolewa na Wafula Chebukati. Ni hayo tu kutoka kaunti ya Nyeri, kwako Frida.
Na Margaret Kimathi, kabla sijakuachilia kidogo, niko na swali kwake wakili, kwa sababu amesema kwamba hii ni kesi ambayo haina miguu haina mikono, lakini tayari Azimio wamejizatiti na kusema kwamba watapeleka kesi mbele. Ni mambo gani ambayo labda anaweza jitokeza katika mahakama ya upeo ama mahakama ya juu? Hebu muulize.
Na wakili, naona Frida kule studioni anauliza, yes. Tunaweza kuona kwamba Raila Odinga tayari ashaenda kotini. Ni mambo magani ambayo yataweza kujitokeza hapo?
Kama ameshapeleka makaratasi yake ya ulalamishi kwa Supreme Court. Koti ya Supreme Court iko na siku 14 ya kusikiza hiyo kesi na itoe uamuzi. Na kawaida kama amepeleka lazima apatie hiyo makaratasi IEBC na Kenya Kwanza, kiongozi wa Kenya Kwanza ndiye William Ruto, ili nao wapate nafasi ya kujibu. Kabla ya siku 7 Supreme Court itawaita ipatiane mwelekeo, na kama kuna mtu anataka kuingia kwa hiyo kesi, tunaonanga civil society ama Law Society of Kenya waombe waingie, kama pengine amicus curiae. Kama kuna application inafanywa, pengine hata Kenya Kwanza yaweza leta application na kusema hii kesi haina miguu, itupuliwe mbali kabla ya kusikizwa. Supreme Court isikize hiyo application, ikiona ni kweli hiyo kesi haina miguu itupe hata kabla ya kusikizwa. Hiyo ndio itaangalia within 7 days. Supreme Court ikithibitisha ya kuwa kila kitu iko tayari, ndio itapatia mawakili ile siku wataenda kupatiana submissions, alafu Supreme Court iende iandike uamuzi yake.
Okay, naam Frida, sijui kama wakili ameweza kukujibu swali lako, na sasa usukani ni wako.
Naam, asante sana Margaret Kimathi hapo kutoka Nyeri, mtazamaji. Na